Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena kuzipitia zile habari za kiburudani zikitokea hapa katika chaneli yako bora kabisa ya matangazo na kukufikia wewe uko uliko kuendelea kuhabarika kila wakati kwa trending stories zote ambazo zinaendelea kutokea katika mazingira yetu ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Bwana, kwa siku ya leo nataka nikufahamishe tu kwamba msanii Diamond Platnumz, CEO wa record label ya Wasafi pamoja na Media TV pamoja na radio za Wasafi, huenda hasiamini mpaka sasa kwamba mtoto aliyezaa na mwanamitindo video vixen at the same time ni msanii pia wa Bongo Flava Hamisa Mobeto, mtoto anayetambulika kwa jina la Dylan, huenda asiwe mtoto wake kutokana na kile ambacho kinaendelea kuzuka kila siku katika mitandao ya kijamii kikimhusu msanii huyo Diamond Platnumz kuwa na wasiwasi huenda mtoto Dylan akawa sio mtoto wake halali, kutokana na mtoto huyo kipindi anapatikana, mwanadada Hamisa Mobeto alikuwa na ukaribu wa hali ya juu na msanii kutokea kiwanda cha muziki wa hip hop kutokea nchi ya Tanzania Billnass, kiasi kwamba anahisi baba wa mtoto huyo huenda akawa ni Billnass na sio yeye. Akija akilinki na ile story ambayo aliiachia Mpoki hivi karibuni, basi anagongelea msumari kabisa. Hiyo ni baada ya msanii huyo Diamond Platnumz kucomment kwenye ukurasa wa Instagram wa mwandishi wa habari kutokea Tanzania Millard Ayo katika posti aliyoiweka ikitokea katika Wizara ya Afya ikisema, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu awataka wafanyakazi wa afya wasionee mtu pindi wanapotoa majibu ya DNA, wawe waadilifu. Diamond Platnumz kwenye comment akakomenti bora useme, akiwa na maana huenda chochote kilitokea katika upimaji wa DNA yeye na mtoto wake huyo. E bwana, ni story ambayo nilikuletea kwa siku ya leo ambayo inaendelea kutrendi kwa sasa ikihusu msanii huyo Diamond Platnumz kukomenti bora useme kwenye ukurasa wa Instagram wa Millard Ayo katika posti ambayo ilikuwa ikitoka katika Wizara ya Afya. E bwana, tukutane hapa tena kuendelea kupata stories nyingi kama hizi zinazoendelea kumwagika za burudani, michezo pamoja na kijamii na kukufikia huko uliko kuendelea kuhabarika. E bwana, tukutane tena hapa, endelea kuenjoy. Ciao.